Sawa sawa na zinarudishwa kwa wasimamizi wa uchaguzi kwa wakati uliowekwa. Jambo la tatu la kufanya ni kuhakikisha sasa kwamba hawaenguliwi. Kuhakikisha kwamba hawaenguliwi. Kumbuka, watakaosimamia uchaguzi ni watendaji wa vijiji, hao wanaowaletea migambo kuja kuwachangisha. Nivyo mupeka sio ina. Hao ndio wasimamizi wa uchaguzi huu. Sasa tunahakikishaje kwamba hawaengui wagombea wetu? Tunahakikishaje? Tunajua ni wana CCM, tunajua kula yao ni michango yetu, ni hela zetu, kukamata vitu vyetu. Si tunajua hiyo? Tunahakikishaje kwamba hawaengui wagombea wetu? Swali langu kwenu, atendaje yogihago yogihago he yogihagiunde yogiha mjini yogiha nkongi siwako humu humu mugiha nayo mbario pile apai bentwene binywana michango rinywana apai michango ni jabapeka bahepe babisitiye ananga apai beriyolele wa hapa vi hapa bario ehe niwamwengwa mwenyekiti wanyu wamuhanio gohanio so weo ah padio mwarano imuliasa yuijao bingwa kijiji hiki hukai, kijiji hiki hukai, kijiji hiki
Hapakaliki.
Kama unataka salama yako, hakikisha wagombea wetu wanagombea. Hatuombi waingie kura, hatuombi kura za wizi. Hatutaki kuibiwa kura, hatutaki wagombea wetu kuenguliwa tena. Kama ni kushindwa, tukashindwa kwenye kura, wananchi wasitupe kura, sio tushindwe kwa sababu wagombea wetu wameondolewa. Sasa kwa sababu waambieni, nataka muambie nyie, mimi sitakuambia akiondoka mwenye mgombea wetu mmoja na we uondoke kijiji hiki. Na msitanie tu, msitishie tu, msitishie tu. Mnanielewa? Au mnafikiri kusipokuwa na mtendaji hapa maisha hayataenda? Kwani hayataenda? Tulipochukua sisi madaraka ongirwa vai timo manye. Sinafahamu hadithi ya kwetu. Kwanza walikimbia wenyewe wote kwa sababu walijua Chadema imeshachukua iliara hiwe ahia, waliondoka wenyewe. Sasa kwa hiyo nilikuwa nasema hiyo ni jambo la ngapi? La tatu. Waambieni usiengue mgombea wa upinzani, hutakaa hapa, hutakaa hapa. Msipowaambia hivyo, wagombea wenu wataenguliwa, na kesho na hilo gunia litafika 5,000. Tunaelewana? Hatua ya nne, mna wagombea hawajaenguliwa, tunaenda kwenye kampeni, au sio? Tunaenda kwenye kampeni. Kila mtu afanye kampeni, watoto, kila mtu afanye kampeni ya wagombea. Kama ni mbunge unaletewa karatasi ina picha ya wagombea. Kama ni rais hivyo hivyo, unaletewa karatasi ina picha ya wagombea. Kwenye uchaguzi wa vijiji unaambiwa uandike majina 25. 25 ya watu unaotaka Andika majina. Sio kitu rahisi. Mimi nimefanya hiyo kazi, mnafahamu. Tuliwashinda Singida Mashariki pamoja na ugumu wote huu. Wanachagua sawa sawa. Wanachagua wagombea wetu. CCM wanafanya, sisi inabidi tufanye. CCM wanaiba kura, sisi hatutaiba kura. Tawaambia atakayediriki kuiba kura huyo halali yenu. Halali? Halali? Na mkisha piga kura, kura huwa zinalindwa. Sawa sawa. Kura huwa zinalindwa. Usipozilinda ni sawa na una zizi la kondoo au la mbuzi, halafu unajua huko nje kuna mafisi ya kila aina, halafu ulekie Musa ya wari mwari ne ule uhivingie ne uhivingie piri yo ili leo nji hapo omosa kuna usalama himbori yolewa yonge ne holora rio hapea bario ya nyampa. Kwa hiyo na uchaguzi vile vile kura huwa zinalindwa. Usipige kura ukaenda kufanya nini? Ukaenda kufanya mambo yako mengine. Siku ya uchaguzi ni moja tu. Unapiga kura, unasubiri matokeo pale, usiende mbali. Unasubiri hesabu yako. Mkisubiri hesabu yenu wote, mmepiga kura kwa wingi wenu, mmeweka mawakala, kura zinahesabiwa kwa sababu wanaogopa umati, na mnasubiri mpaka matokeo yanatangazwa. Mkifanya hivyo mtashinda uchaguzi. Msipofanya hivyo, kesho na kesho kutwa andaeni hela za michango na ushuru na tozo. Msipowaondoa CCM, andaeni mahela mengi zaidi. Tunaelewana jamani? Hii ni kazi ya miezi 4 iliyobaki. Kwa hiyo kuanzia sasa, viongozi na wanachama, kuanzia sasa anzeni kutafuta wagombea wa kila nafasi inayogombaniwa. Watu 25 katika kila kijiji, nimesema. Mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri. Watu 25. Kazi inaanza sasa. Mmenipata ndugu zangu? Tukishakamilisha hiyo, tukishakamilisha uchaguzi wa vijiji, tumeshinda. Niwaambieni, kwa nini diwani? Kwa nini diwani? Michango inaanzia WDC, inaanzia kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Magendo yote ipekwa longe lyande ya WDC. Mwenyekiti wa WDC ni diwani, wajumbe wake ni wenyeviti wa vijiji. Mnanifahamu? Kwa hiyo ukiwaondolea wenyeviti wa vijiji na vitongoji ukamwacha diwani, hujamaliza bado tatizo. Unamaliza tatizo la michango kwa kumuondoa na diwani, ili WDC yote iwe ya kwetu. Mnanifahamu? Ili WDC yote iwe ya kwetu. Kwa sasa udiwani ni mwaka ujao. Ni mwaka ujao kwenye uchaguzi mkuu. Na uchaguzi mkuu tunatafuta diwani, tunatafuta mbunge, tunatafuta rais. Mnanipata? Sasa maandalizi yake vile vile ya hiyo vita ya mwaka ujao, maandalizi yake ni sasa. Nyesi mwina pikipiki ingi. Mwina yona. Waiona pario.
Nafikiri ni maandalizi ya nini? Zimeandikwaje? Zimeandikwaje? Zimeandikwa SSH 2025. Samia Suluhu Hassan 2025. Wameanza kampeni, anzeni kampeni. Msisubiri. Mkisubiri 2025 mmechelewa. Wameanza wao, anzeni na nyie. Sawa sawa. Sasa nyie mnaanzaje? Wao wanaanza kwa kugawa pikipiki kwa hela ya wizi, na hiyo taijia baadaye, lakini wanagawa pikipiki zilizonunuliwa kwa hela za wizi, kwa hela za kuuza. Anzeni kampeni. Mapicha yote haya mnafikiri ya kazi gani? Ukienda mjini, niwapeni siri ya mambo yanayofanyika nchi hii. Tume ya Uchaguzi haijaandikisha wapiga kura tangu uchaguzi uliopita. Na sasa hivi wamesema hivi, mwezi ujao wanakuja kuandikisha wapiga kura nchi nzima. Wametoa wiki hii kuandikisha wapiga kura wote ambao hawakuwaandikisha kwa miaka 5. Kwa hiyo ukifikiria kuna muda, kuna nafasi nyingine, ukaacha kwenda kujiandikisha kwenye hiyo wiki moja, utakuta wiki moja imepita hujajiandikisha, na usipojiandikisha ukija kwenye mikutano hii ni kazi bure, kwa sababu hutaweza kufanya hiyo kazi inayohitajika mwaka ujao. Kwa kila mmoja ambaye hajaandikishwa bado, wanatoa wiki moja. Ikifika hiyo wiki moja mkajiandikishe, ili kila mmoja awe na karatasi ya kupigia kura, awe na kile kiparata kile. Tuna wiki moja, tukiichezea imekula. Jiandae, mwanze kuangalia nani anaweza vita ya udiwani, nani anaweza vita ya ubunge, nani anaweza vita ya urais. Kwa sababu ni vita. Si mnafahamu yaliyotokea 2020? Mimi nilipigwa mabomu kwenye mikutano ya hadhara. Mgombea urais nilipigwa mabomu na mapolisi hawa mara tatu. Kama akija Mheshimiwa Lissu, ndio kila mtu anafanya nini? Anakuja kukaa, kila mtu anataka azungumze siku hiyo. Wakati unahitaji kufanya mikutano, msinisubiri mimi. Hizi lazima tuyaanze sasa. Tukianza mapema, lebo hanyoregere. Munyogirande atio kumea, bado mnasubiri mpaka uchaguzi utangazwe ndio uanze kunani, utakuta CCM walishafanya mambo yao zamani. Utakuwa msindikizaji. Kwa hiyo kila anayetaka udiwani mwenye atio kumea. Kila anayetaka ubunge ohanei mwenye atio rendare, na kila anaye ajitokeze. Unataka ule? Zimeandikwa mahali asiyefanya kazi na asile. Wewe hutaki kufanya kazi ya kushinda uchaguzi, unataka ushinde uchaguzi, wewe unasiambua. Ari ni madion kwera kura ndwe hiyo kwa mojo hiya nanja. Asiyefanya kazi na asile ni kazi ya kwenye siasa vile vile, kwenye uchaguzi vile vile. Sawa sawa jamani. Sasa nilitaka nianze na hayo kwa sababu hayo ni muhimu. Mara nyingi tunakuja hapa kulalamika mabaya yao, hatuelezani. Tumeona chaguzi za nchi hii, au nakosea? Tuliona uchaguzi wa Magufuli, tuliona wa Kikwete, tuliona wa Mkapa.
Wenye umri kama wangu waliona wa Mwinyi. Mimi nilipiga kura mara ya kwanza mwaka 85, uchaguzi wa Mwinyi, na walio wazee kunizidi waliona chaguzi wakati wa Nyerere. Tunafahamu chaguzi za nchi hii, tunafahamu CCM walivyo kwenye chaguzi zao. Sasa kuna mambo ambayo yanakuja ambayo hatuyafahamu. Naziita pikipiki za Samia kwa sababu tofauti na chaguzi zingine zote za miaka ya nyuma, mara hii ni rais mwenyewe, yeye mwenyewe ndiye anayegawa rushwa ya uchaguzi mchana kweupe. Amebla hizo pikipiki ni za CCM. Magari ya CCM huwa yanaandikwa CCM na mbele kuna picha yake, au nakosea? Hamjazi, mimi nimeziona. Unanielewa? Mkoa wetu pekee zimeletwa 700. Mkoa wetu pekee pikipiki 700. Na kwenye mikoa mingine 25 ya Tanzania bara iliyo, kila mkoa umepelekewa takriban pikipiki 7 vile vile. Tuna mikoa 26. Tuna mikoa 26 ya Tanzania bara. Zidisha mara pikipiki bilioni 54. Bilioni 54 na milioni 600. Sawa sawa. Hizo za Samia. Wananchi wa Puma, naomba niwaulizeni, mnafikiri huyu Samia ni mwaka wa tatu, hajakaa miaka 10, hajamaliza 5, amepata wapi shilingi bilioni 54 na milioni 600 za kugawa pikipiki nchi nzima? Mnafikiri amezipata wapi katika hii miaka mitatu ya urais wake? Amegawa bandari zote za Tanzania bara, amegawa bandari zote za kwetu kwa Waarabu wa Dubai. Moja. Hiyo ni moja. Mbili, amegawa hekta milioni 9,900,000 za hifadhi za misitu ya Tanzania kwa kampuni ya Oman. Mnafahamu Oman? Oman ni wale walikuwa watawala wa Zanzibar miaka ile, wale masultani wale wa Oman. Kampuni ya Oman iliyopewa uwanja wa Kilimanjaro inaitwa Oman Airport Management. Na wiki mbili zilizopita, wenye wananchi wa maeneo yote yanayozunguka, vijiji vyote vinavyozunguka uwanja ule wamebomolewa nyumba zao usiku na mapolisi wakiongozwa na ma-DC na nini na nini. Wananchi wameachwa nje kwenye mvua ili Waarabu wa Oman wachukue kiwanja cha ndege alichojenga Nyerere. Kia ilijengwa na Mwalimu. Wa Dar es Salaam ulijengwa na Waingereza. Kia ilijengwa na Mwalimu. Wameipewa Waarabu wa Oman wiki mbili zilizopita kwa wananchi kubomolewa makazi yao. Hilo ni la tatu. La nne, huko Umasaini, Ngorongoro, Loliondo, Longido, Siha, Monduli, Simanjiro, Kiteto ni vita. Wananchi maeneo yao yametangazwa kuwa hifadhi, wananchi wanaondolewa kwa nguvu, maeneo yao yanagawiwa kwa wawindaji, makampuni ya uwindaji wa Ngorongoro na Loliondo ni Waarabu, Waarabu wa Dubai tena. Sasa nauliza swali langu, mnafikiri hizi bilioni 54 za kununua pikipiki za kuwaleteeni nyie zimetoka wapi? Mnafikiri zimetoka wapi? Mnafikiri ni hela halali? Ringe kule. Ringe kule. Ngerie hile. Na huyu ni mwaminifu ambaye amefanya haya, ana dalili ya uadilifu? Ana dalili yoyote? Ana sifa yoyote ya uadilifu? Ipo. Mnataka muone kitu gani cha zaidi ya haya ili mjue kwamba akiendelea madarakani tumekwisha. Na haya anayoyafanya yote haya anayoyafanya ni ya upande wa kwetu, sio kwao. Yeye si Mzanzibari. Tukisema Mzanzibari watu wananuna. Ni Mzanzibari. Yeye mwenyewe amesema ni Mzanzibari. Katiba ya kwao inasema yeye Mzanzibari. Katiba ya nchi hii inasema ni Mzanzibari. Mali anazotapanya ni za Tanganyika. Tusemeje? Mnataka tusemeje? Tusemeje? Kwa hiyo mkiziona hizo pikipiki hizo, mkumbuke haya ambayo nimeyasema. Mkiona hayo mapicha aliyoyatapakaza nchi nzima, kuweka mabango. Sasa jana nilisema mkutanoni Singida mjini, wasipolishusha mimi nitampeleka mahakamani, akanishindie mahakamani, akanishindie olega atio muraka watenyane, na utaamuliwa kabla ya uchaguzi, kwa sababu nikirudi Dar es Salaam naenda kuanza kushughulika na hiyo habari. Naenda kufanya nini? Mimi sichezewi. Sichezewi. Na mimi hawezi akanitumia namna hiyo. Awatumie wengine wanaokubaliana na mambo yake. Wanaokubaliana na mambo yake ndio wabandike kwenye mapicha, sio mie. Lakini hayo mabango nchi nzima, gharama yake ni mabilioni mengine ya pesa zetu. Ukipeleka watoto shule hapa unaambiwa toa michango. Toa mchango wa choo, wa mwalimu. Si mnalipia mwalimu hapa nyie watu wa Puma? Toa mchango wa lishe, si mnalipia lishe nyie? Mahaye kule pario. Ukiwa na mtoto shule sasa hivi, unajua katika miaka 7 ya mtoto anasoma shule ya msingi, hali unaandikiwa dawa, unaenda dirishani upande wa pili unapewa dawa, unaambiwa kunywa hapa hapa na nyingine nenda nazo nyumbani. Si ilikuwa hivyo? Si ndio hospitali zilivyo za miaka hii? Hospitali za CCM ni mahali pa daktari kutuelekeza pa kwenda kununua dawa baada ya kumlipa, na atalipwa na mshahara wa serikali vile vile. Wewe umlipe na alipwe mshahara ili akuambie kanunue dawa pale. Maji yanapatikana hapo? Kuna maji ya kutosha hapo? Shida. Hawana msaada wowote na wananchi. Sasa kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwaondoa madarakani kama nilivyoelezea. Tuanze mwezi wa 10 wa mwaka huu, halafu tujiandae kwa kubwa yake mwaka ujao. Sawa sawa jamani? Mtu hajanielewa hapo? Kuna mtu hajanielewa? Simenielewa sawa sawa jamani? Ona, naomba nimalize. Risiti ya mshahara wake wa mwezi, analipwa nusu ya mshahara wake, nusu nyingine ni makato. Ni makato ya serikali hii. Akatwe hela za kujizika, Asigaye myahonga higo na serikali. Na asigaye bali kwa ya yogiega beso. Mchango wa kuzikana. Wewe unakatwa mshahara, ukatwe kodi, ukatwe ushuru wa hiki, tozo ya kile, nusu ya mshahara inakwenda. Akirudi nyumbani ana nusu mshahara, ugomvi nyumbani. Mama watoto anaambia, wewe mwanaume umepeleka wapi hela? Umepeleka wapi hela? Kumbe zimekwenda kwenye nini? Zimekwenda kwenye makato ya CCM. Hapo hajastaafu. Akichoka huyu askari, amefanya kazi miaka 30, nguvu zimeisha, hiyo tu kabisa, anaenda kukokotolewa. Anakokotolewaje? Amefanya kazi miaka 30, anaambiwa hivi, kwenye kinua mgongo chako tunakupa miaka 10, miaka 20 iliyobaki hii tunakutunzia sisi. Pengine tukikupa zote utaenda kulewea wewe mzee. Miaka hiyo utakuwa mzee hata. Wewe utakuwa kijana hivi hapana, ushazeeka. Tukikupa zote utaenda kulewa wewe au utaenda kuwa mke wa pili. Alafu baada ya siku mbili zimeisha. Kwa miaka 20 tunakutunzia. Hii serikali wewe inamtunzia nani hela? Inamtunzia nani hela? Wewe unapewa miaka 10, miaka 20 iliyobaki ukienda kudai baada ya hizo miaka 10 kuisha, unaambiwa wewe mzee unafanya nini hapa? Mbona una basi onyesha kitambulisho. Unazongwa zongwa kama ulivyokuwa unatuzonga zonga sisi sasa hivi ukiwa na hiyo uniform. Unaambiwa huyo uliyemjia hayupo, njoo mwezi ujao. Mwezi ujao unarudi, unaambiwa yuko kwenye kikao, njoo kesho kutwa. Huku hela huna, pakulala huna, unapata pressure, unaanguka, unakufa. Alafu nakuja kukuombea na watu wa Mungu wanasema Bwana alitoa. Huku tunakula pilau. Kwa sababu mazishi siku hizi yanaenda na pilau. Kwa hiyo tunakula pilau, tunaambiwa Bwana alitoa, Bwana ametoa, umetwaliwa na kikokotoo. Kwa hiyo hii habari hii ya ukombozi, hii habari ya kumalizana na CCM inawahusu na nyie maaskari, inahusu na wafanyakazi wengine wote wa nchi hii. Mtamalizwa na kikokotoo. Mkiachia hii CCM iendelee, na nyie ndio mnawasaidia kuiba kura. Wasaidieni, mtakufa na kikokotoo. Hakuna mtu aliye salama. Sawa sawa jamani. Kwa wote tunaoumizwa na haya mambo, tufanye kama nilivyosema. Tujiandae kwa ajili ya mwezi wa 10, tujiandae kwa ajili ya mwaka ujao. Tukifanya sawa sawa tutashinda. Tusipofanya sawa sawa tutashindwa, alafu tutamalizwa na vikokotoo kama vya hivi ninavyovielezea. Kwa hiyo kwangu ni hayo ndugu zangu. Ya kwangu ni hayo. Yenu. Na washukuruni kwa upendo wenu. Na watakieni kila laheri na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Haya, makofi kwake Mheshimiwa Tundu Lissu mengi tena. Makamanda peoples! Peoples! Sasa wananchi wa Puma, kama tunavyojua Tundu Lissu